Zakayo kimemlamba. Wacha niwapee story.
Bishop of Kitale.
Pindua meza iangalie juu, miguu ya meza iangalie juu.
Why you never refer to me as Mheshimiwa? You always call me William.
Huo uwanja wa Jacaranda.
Bwana Mungu, tumekukosea nini? Tumekosa nini katika hii nchi?
Na nimesikiza kwa makini.
Asante, maana maombi yetu unaenda kuipokea.
Vile vile katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage.
Hii inaitwa Anganishana Shia na wote. Si mnaikumbuka hiyo? Hata ieleweki ni gani.
Zakayo kimemlamba. Zakayo kimemlamba deadly.
Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hao wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi.
Hii mwaka ikiisha, tutakuwa na ushuhuda ya William Samoei Ruto. Umembadilisha katika kunena, amufanye jambo yenye si ya kawaida, yenye sijui utafanya nini. Na ni katika jina la Yesu Kristo, mtu anisaidie kusema amina.
Kwa hivyo wakati nitamuita maandamano, mutokee. Tukisema haki yetu, na mimi ndio nitakuwa naongoza.
Huo uwanja wa Jacaranda, anasema vijana wengi na hasa ni the boy child wanapotelea kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo mengine machafu.
Maana unasema utainua wanyonge kuwaibisha wale wako nao, na wale wanajiona mabishopu wakubwa, sisi ndio mabishopu wakubwa kuwaliko. Maombi yetu yachukue. Asante, maana unaenda kutenda mambo ya ajabu.
Na tunaweza ingia State House. Wewe usicheze na sisi. Zote tunateseka, watu wanakufa hivyo bure kwa sababu matibabu imekuwa haipatikani.
Wants me to lead a demonstration, I will show you, and I'm looking at you, I will show you what it means to lead a demonstration.
Na imekuwa shida kubwa kwa watu. Na sasa wakaeleza na wakaambia kiongozi wetu kuna mambo mengi hawafurahii na uongo umekuwa mwingi katika nchi yetu.
I have no defense. I will not try to defend myself.
Watu wanaambiwa watafanyiwa hivi na wafanyiwi. Na hata sisi tunayaona na tunayapitia, na ni sisi tuko pale. Tukiwaambia wanakuja wanatuambia, nyinyi hamuna ukweli wa mambo yale mnasema.
And you have three choices.
Halo? Hamkusikia wakisema hivyo jana? Walisema hatuna nini? Ukweli. Hebu uliza neighbor kama hatuna ukweli kweli. Mambo haya hatuna ukweli na yanafanyika mbele ya macho yetu. Yanafanyika tukiona. Kwa hivyo tuko na ukweli.
Either send me to court martial or have me retired or forgive me.
Yes, hatuwezi kuambiwa hatuna ukweli na uongo tumedanganywa ya kuto, lakini nimwambie Mungu wetu hatudanganye. Mungu wetu hatatudanganya. Tutaweza kushinda yo.
Ama salamu ulizopata rais juzi kutoka kwa mabishop wetu wa Katoliki, yote hayo tunakushukuru.
Dear Kenyans, we do realize that part of the disappointment and disillusionment of Kenyans
If my bishop believes that there are things that are going wrong,
that is leading to the grave agitation and anger is a severe economic distress.
They can actually seek an audience with members of parliament and castigate us and tell us the direction that we should go and to pray for us.
The high cost of living has created a burden on individuals and families, making it difficult for them to meet their basic needs and maintain a decent standard of living.
And also, I know that the bishops of every type of church in Kenya, every denomination, can get an audience with the head of state today.
We realize that many are struggling to afford essential goods and services, To secure stable employment or are facing financial hardships.
Because our head of state has leaned on the church for all his life. So if really they want to support him and pray for him,
that affect education and healthcare access,
iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya.
Within this background, the recently enacted Finance Act places an unsustainable burden on already distressed citizens.
Then they should have gone, they should have, if they ask for an appointment at State House today, the bishops will get an appointment ahead of me. And they can get an audience with the president whenever they seek it.
Especially those within the low income bracket. We, therefore, ask the president to repeal the Finance Act.
So they could have called the president aside, told him what they believe is going wrong, advised him on what they think should be corrected, and also pledged to pray for him.
And institute a process that will seek to achieve the same goals within the context of the current economic context.
That he may be able to correct whatever they think is going wrong. But when you go and castigate him and the government in public,
3. Police brutality.
Are you really trying to resolve the problem, or are you trying to play to the gallery and to play into a political realm?
We, the Catholic bishops, strongly condemn the police brutality inflicted upon innocent Kenyans during the demonstrations.
That is exactly what they were doing. Because I also believe, even when I have done something wrong, my pastor is not going to go on public television.
We understand there are criminals who disguise themselves among protesters to vandalize property, steal from people, injure and even kill people in their evil schemes.
Or in front of the church in the pulpit and castigate me. He will ask to see me in his office in church, or he will ask to visit me at my home.
These are the ones the police should go for to ensure peaceful demonstrations are conducted according to the law. We want to emphasize and express a firm stance against such acts of violence and abuse of power.
And he can be able to tell me off there in my own home, privately, because that is what somebody does when they want to correct you.
Police have an obligation to deal with criminals disguised as demonstrators. Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans.
The bishops are our parents. They are our spiritual parents. Yes, they can correct us. We don't refuse.
Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance. Police brutality undermines the fundamental principles of human rights, justice, and the rule of law.
But to go and say it in public and then to make alarming statements that there is anxiety in the country, there is corruption in the country, without stating what exactly is corrupt.
At the same time, we send our message of solidarity to those who are hurt or brutalized by the police.
If politicians are corrupt, it's very simple. The head of the Ethics and Anti-Corruption Authority is Bishop Oginde. They can be able to go and report us.
We acknowledge the pain, trauma, and injustice suffered by our brothers and sisters who have experienced violence at the hands of those entrusted with protecting the public.
That is exactly what they have done. And when you say that there is disappearances and deaths and so on,
We remind the police of the professional conduct in dealing with demonstration. We condole with those who lost their loved ones in these days of mayhem and demonstrations.
I assure you, Trevor, we will see a headline, Kindiki crying about police raiding his house. It will happen because that is the seed that he has sown.
And then we can be investigated. Because also, they are not teaching us the right way to do things. They are being alarmist.
And because he's a believer in the Bible, he knows you must reap what you sow. You do unto others as you expect to be done to you. It is only a matter of time.
If I will mobilize not this town, The entire constituency, because I will not allow. Yes, get out, we talk to the
These people, they are the reason we are in this problem.
Jana usiku nilikuwa na very senior politician, very senior wa ODM, sitawaambia ni nani.
Hakuna kupigia makofi watu wa ufisadi. Unapiga makofi ya nini?
Zakayo ako na two options.
Ya nini? Nawapigia makofi kama nani? Wametusaidia na nini? Why?
Kiti ya Minister of Interior ape watu wa ODM na lazima apembelezwi, hata si optional, lazima.
If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need.
Kiti ya Speaker wa National Assembly anapatia watu wa ODM, apende asipende.
Without acknowledging that the Inspector General had come forward and acknowledged how many women had been killed, gave a progress report on where it is.
Viongozi wetu wabadilike, na wakibadilika nchi yetu itakuwa sawa kabisa. Si hata wewe unasikia pressure ile iko? Si magoti imekuwa juu sana? Halo?
Sababu kiti ya Deputy President alikuwa ape Azimio, akapea Kindiki. Sasa hapa mambo ni mawili.
Vile baba parokia umesema ni kweli, tumekutanika watu wengi.
Minister of Interior ape watu wa ODM, Speaker wa National Assembly ape watu wa ODM, ama by February atakuwa nyumbani. Wanamuimpeach by February, William Ruto atakuwa nyumbani.
Sio ati Wakenya wanakukimbiza na miaka 2 na kumekuwa na marais wengine. Wakenya pia ni watu wa imani, wako na imani. Wewe uko na nguvu na uwezo wa kubadili maisha ya Wakenya.
Mambo ni mangapi? Mambo ni mawili. Because already baba AU amedunda. Amepewa options ngapi? Either apeane kiti ya Interior kwa watu wa ODM na kiti ya National Assembly, Speaker wa National Assembly kwa watu wa ODM, ama impeachment motion ya president iingie, iletwe kwa bunge.
This verse is for the thieves, especially those who are in the thieves who are with us in this mass, na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao. Wezi mmesikia? Hapa kunao. Mnaniangalia aje suspiciously? Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie.
Na hii kitu hata ikianguka kwa bunge, kwa Senate itapita. Kwa Senate lazima itapita. So William Ruto, upeane kiti ya Interior Minister kwa watu wa ODM na National Assembly Speaker wa National Assembly kwa watu wa ODM, ama kikulambe. By February kikulambe na kitamulamba. William Ruto, ulikuwa unafikiri ukitoa Gachagua ati mambo yako imekuwa good. Ukatrust baba. Ukatrust watu wa ODM. Sasa kimekulamba, my friend.